Habari ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yangu hii hapa ni JerikoTV. Leo nakwenda kuangalia kivipi unaweza forward call forwarding kutoka simu moja kwenda simu nyingine, yani unahamisha mawasiliano, yani unaunganisha simu yako kutoka simu moja kwenda simu nyingine. Mara nyingi watu wengi naona wanapenda kutumia code hii, wanasema kivipi unaweza ukatumia kuhaki simu ya mtu kupata call forwarding za simu ya mpenzi wako. Mara nyingi nimeangalia maswali mengi sana watu wakiuliza. Basi leo nitakuletea code. Code ziko nyingi ndugu mpenzi mtazamaji, kuna code zaidi ya 5. Nachokuomba ufuatane nami mwanzo mpaka mwisho. Kuna code zaidi ya 5 ndugu mpenzi mtazamaji, unaweza ukaforward kutoka simu moja kwenda simu nyingine. Ndugu mpenzi mtazamaji, kabla sijaendelea mbele, nataka tujifunze kitu kimoja. Watu wengi tunajiuliza call forwarding ni nini? Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ilivyo SMS forwarding, ni kwa mfano SMS forwarding, unachukua SMS moja una forward kwa mtu mwingine. So ukisikia call forwarding, basi ni call ni kupiga, si ndivyo? Kwa mtu akikupigia unahamisha mawasiliano hayo, yani kwamba unaweza ukapigiwa katika simu fulani, basi ukaweza kuhamisha hayo mawasiliano kupeleka simu sehemu nyingine. Ndiyo maana ya call forwarding, yani mawasiliano yanasafirishwa kutoka simu husika iliyopigiwa basi kupeleka simu nyingine iliyounganishwa. So hiyo ndo maana kwa uchache call forwarding ni nini. So ndugu mpenzi mtazamaji, tuweze kuangalia code za kuweza kuforward simu. Code ya kwanza ndugu mpenzi mtazamaji ambayo nakupa ni hii. Basi utabinya nyota 61 nyota. Basi ukibinya nyota 61 nyota, ndugu mpenzi mtazamaji, utaweka namba yako ya simu kama ni 0752 90 31 pengine 52. So ukishaweka hii namba, ukibinya nyota 61 nyota 0752, unaweka namba ya simu, unaweka leli. Ukishaweka leli inabidi ubinye okay. So hivi ndio unaweza uka forward call forwarding, yani ukipigiwa unaweza uka forward kutoka hii simu uliounganisha. So hizi namba inabidi uweke ambazo utakuwa unapokea hizo forwarding. So hizo namba utaweka kwa mwenye simu, kwenye simu ambayo unataka hiyo simu ukipigiwa basi call forwarding zake zije kwenye hii namba. Kwa mfano mpenzi wako unamhack, basi utaweza kuchukua hizi namba, utaenda kwenye simu yake, utaandika 061 nyota, utaandika namba yako ya simu ambayo wakimpigia kwa mfano mtu yeye mwenyewe ikufikie wewe. So hivi ndio unaweza ukahamisha call forwarding kwa simu moja kwenda simu nyingine. Ukibinya okay, then hii namba ambayo umeweka hapa itakuwa inapokea call forwarding za simu hiyo husika. So itapokea call forwarding lakini kwa vigezo maalum, ndugu mpenzi mtazamaji. Itapokea simu yako ikiwa imeita kwa muda mrefu bila kupokelewa. So itaweza kuhamisha mawasiliano hayo kwenda kwenye simu ambayo umeelekezea hiyo namba. So nadhani hapo umenielewa. Tuje kodi nyingine, nyota 004 nyota, then utaweka namba ya simu kama kawaida, namba ya simu okay, pengine 0 ngapi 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 7 7 ngapi ngapi. Ukishaweka namba ya simu then utabinya le. Okay, ukishabinya hiyo code basi utaweka tena okay. Basi hizo call forwarding zitakuja kwako, lakini pia itapokea call forwarding kwa vigezo maalumu. Itapokea call forwarding endapo hii simu iko busy. Okay, naomba tuelewane ndugu mpenzi mtazamaji. Iko busy ama haipokelewi, yani uko busy au uko sehemu ambayo haina mtandao vizuri, basi call forwarding zitaweza kuhamisha kutoka kwenye simu hii kwenda kwenye simu nyingine. So tuende kodi ya tatu ndugu mpenzi mtazamaji. Kodi ziko nyingi nyingi mno. Naomba tuelewane kwa makini na naomba unifuatilie mwanzo mpaka mwisho. Kabla sijaendelea, naomba usubscribe, gusa maandishi alama nyekundu yameandikwa neno subscribe. Pia unaweza ukashare, ukalike na ukacomment kama umependa video hii. Okay. Nyota 67 nyota. Utabinya nyota 67 nyota, lakini utaweka namba ya simu namna hiyo, unaweka link, unaruhusu okay. Itaweza kuforward kupitia hizo namba ulizoweka kwenye hiyo simu husika. Basi, na hii pia inapokea kwa kigezo maalum. Itaweza, kodi hizi zinakusaidia kuforward simu endapo iko busy tu, yani kama simu ikiwa busy, pengine mimi naongea na mtu huku ama nimekata kwa bahati mbaya, basi hiyo call forwarding itaweza kuforwardiwa katika simu ya pili. So nadhani umenielewa hapo ndugu mpenzi mtazamaji. Tuende kodi ya 4 ambayo imezoeleka sana na watu wengi wanaitumia, nyota 21 nyota. Then utaweka namba ya simu, then utaweka leli. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, pia kodi hizi zitaweza kuforward simu kutoka simu moja kwenda sehemu nyingine endapo simu haitapokelewa ama iko busy. So unaweza ukaforward nayo mawasiliano katika kodi hizi. Tuende kodi ya mwisho ndugu mpenzi mtazamaji, ambayo ni kodi ya nyota 62 nyota, utaweka namba ya simu, utabinya leli. Hii code itaweza kuforward call forwarding, lakini hapa ndugu mpenzi mtazamaji, tunatofautisha YouTube. Watu wengi wana search kwamba jinsi ya kupata SMS, jinsi ya kupata. Ndugu mpenzi mtazamaji, hizi ni call forwarding, yani ni kuhamisha mawasiliano ya kupigiwa, sio SMS forwarding. So inahamisha mawasiliano ya kupigiwa kutoka simu moja kwenda simu nyingine, sio SMS forwarding. Hii pia ina kigezo chake, itaweza kuforward simu endapo uko sehemu ambayo haina mtandao wa kutosha ama uko nje ya nchi ambayo hiyo simu hairuhusiwi, basi ukishapigiwa kwenye hiyo simu itaweza kuhamisha mawasiliano kutoka kwenye line moja, kutoka kwenye simu moja kwenda simu nyingine, kwa sababu sehemu hiyo waliokupigia haina mtandao na wala haipatikani, basi itaweza kuforward mawasiliano katika simu nyingine husika ambayo ulioielekezea. Ndugu mpenzi mtazamaji, so nimekufundisha ni kivipi tunaweza tuka forward call forwarding kutoka simu moja kwenda sehemu nyingine. Basi nahitaji tujifunze ni kivipi tunaweza tukaziondoa. So hutaki kuziondoa katika namba simu ambayo umeelekezea, basi kama vile vile hiyo simu uliyoshika pengine wewe ni ya mpenzi wako, pengine ni ya nani, ulienda ukaiconnect ndugu mpenzi mtazamaji, basi inabidi tena ukaichukue ili uweze kutoa hiyo connection. So ambacho unatakiwa kufanya, utaandika leli leli 0 0 2. Ndugu mpenzi mtazamaji, hii leli leli 0 leli leli 0 0 2 leli, ukishabinya tu okay, basi itaweza kudivert, yani itawenda sio kudivert, itaweza ku deactivated, yani itaweza kuondoa hizo call forwarding zote kwa wakati mmoja, kwa sababu hii code inaondoa call forwarding, SMS forwarding, yani ina forward kila kitu. Pia ukishindwa unaweza ukapigia watu wa huduma wa line husika ukasema mimi SMS imehakiwa, imeforwardiwa, call forward imeforwardiwa kutoka simu moja kwenda simu nyingine, basi wanaweza wakuelekeza ni kivipi unaweza kutoa kodi hizi zikikataa. Ndugu mpenzi mtazamaji, ukiangalia video yangu huwezi kupoteza muda, najua unaweza ukawa umejifunza mengi kama umetazama nami mwanzo mpaka mwisho na umenifuatilia. Basi nipende kukumbusha uweze kusubscribe katika chaneli yangu hii hapa ni JerikoTV. Asante.